Daktari, kwanza nataka utueleze ni vidonda aina gani ambavyo vinatumika katika tiba hii.
Kwa hii tiba ya maggot therapy ni vidonda zile sugu yenye imekataa kupona kwa muda mrefu. Sana sana ni ya kutokana na ugonjwa wa kisukari, saa zingine saratani, ama kutokana na ajali za barabara ama moto.
Mtu akiwa anataka kuingia katika tiba hii ni kipi ambacho kinaangaziwa?
Inaweza kuwa ni mtu mzima ama mtoto, bora kidonda iko na hiyo dead tissues, nyama yenye imeoza ndio tunatumia kwa hii tiba.
Naam, tukisema maggot therapy tunamaanisha kwamba mabuu yanatumika vipi katika kutibu kidonda, daktari?
Zinakula hiyo nyama yenye imeoza, inabakisha nyama ile alive. Kufanya hivyo itafanya hiyo nyama yenye iko alive ikue haraka haraka, ifunike hiyo kidonda.
Na takwimu zinaonyesha ni watu wangapi ambao pengine wamenufaika na tiba hii ya mabuu?
Ni watu wengi, nikihesabu pengine ni zaidi ya watu 50 tangu tuanze hii mradi.
Na pengine mtu atajiuliza tiba hii inaweza kugharimu pesa ngapi? Maanake vidonda sugu tunajua kwamba mtu hatakaa nacho tu, atakuwa amekwenda sehemu tofauti tofauti kutafuta tiba.
Tiba hii inagharimu si zaidi ya shilingi 6,000, na ni tiba ya kiwango ya chini, ya gharama ni ya chini sana ukilinganisha na shida yenye mgonjwa amepitia kwa miaka na miaka. Ukiconsider pia kwamba huyu ni mgonjwa angeenda kufanyiwa upasuaji, na upasuaji inakuanga gharama ya juu zaidi kuanzia 12,000 kwenda juu.
Na mtu anachukua muda gani kupona wakati anatumia tiba hii?
Inategemea kidonda ilikuwa ni kiasi gani. Kuna zingine zinapona karibu wiki moja, zingine zinaweza chukua wiki 2 kama atahitaji kwenda theater kuwekewa ile kitu inaitwa grafting, kwa sababu hiyo mabuu ikishatoa hiyo dead tissue, kidonda iko tayari kufanyiwa skin grafting.
Mtu atajiuliza mabuu haya yanapatikana wapi pengine?
Mabuu haya yanapatikana kwa mahabara ya KALRO. Zamani ilikuwa inaitwa KARI. Naifunga na bandeji so haitaweza kutoka nje. Tiba ni ya 48 hours, masaa 44 tunazitoa. So haitazuilia mtu kufanya kazi zake.
Na mtu anafikia kiwango gani mpaka unasema kwamba huyu anahitaji kufanyiwa maggot therapy na sio kupelekwa theater kwenda kufanyiwa taratibu nyingine?
Maggot therapy ni option. Kuna kupeleka mtu theater, kuna kutumia chemicals kutoa hiyo nyama imeoza, na kuna sasa hii maggot therapy. Ya pili, maggot therapy, mtu akiwa anatumia tiba, atumie antibiotics na atumie painkillers, kwa hivyo gharama yake iko ya chini, na vile vile hatahitaji kiwango ya damu ikuwe juu kama vile mtu anapelekwa theater.